Anna Mwasioke. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Bilinith Mahenge amesema kuwa kazi ya kutafuta miili ya watu 9 waliokufa maji baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama katika mto Ruvuma kwenye eneo la Mkenda mpakani mwa Tanzania na Msumbiji Julai 2 mwaka huu tayari imekamilika. Dr. Mahenge amesema kuwa kazi hiyo imekamilika baada ya kupatikana kwa miili yote 9 na kukabidhiwa kwa ndugu wa marehemu kwa ajili ya shughuli za mazishi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Noela Njawa.
Kwa kazi ya kuwatafuta watu waliozama boti iliyopata ajali kwenye kivuko cha mto Ruvuma tarehe 2 Julai 2016 majira ya saa 8 mchana imekamilika.
Akizungumza ofisini kwake katika mkutano na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge amesema mpaka kufikia Julai 7 mwaka huu miili ya watu 7 ilikuwa imepatikana na miili mingine ya watu wawili imepatikana kati ya Julai 8 na 9 mwaka huu.
Napenda kuwajulisha wananchi wa Ruvuma na taifa kwa ujumla kuwa miili yote 9 ya watu waliozama imepatikana. Taratibu za mazishi zimefanyika kwa familia zikishirikiana na serikali.
Mkuu wa mkoa amewashukuru wote waliofanikisha kazi hiyo ya utafutaji wa miili ya watu hao waliozama katika mto Ruvuma, ikiwa ni pamoja na wananchi wa vijiji vya Mkenda na Mitomoni.
Uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa kwa kutoa boti ya kisasa iliyofanya kazi kubwa na nzuri ya kutafuta miili ndani ya mto Ruvuma. Nawashukuru kamati ya ulinzi na usalama za wilaya za Songea, ya mkoa na Nyasa kwa kazi nzuri waliofanya. Nawashukuru pia askari wa kikosi cha wanyamapori kutoka pori la akiba Liparamba kwa kushiriki zoezi hili ambapo walisaidia kuwaondoa viboko waliokuwa wakisumbua ndani ya mto Ruvuma kipindi cha uokoaji.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa amezungumzia suala la tatizo la upatikanaji wa mafuta ya taa na petroli mkoani Ruvuma.
Tatizo haliko kwenye mkoa. Tumefuatilia kuona kwamba kuna pengine watu wanaweza kuwa wameweka mafuta mahala, bado sijapata uthibitisho kwamba kuna watu wameficha mafuta. Kwa hiyo inaonekana pengine tupate majibu kwa wenzetu wa ngazi za juu kama kuna tatizo la utoaji kutoka juu kuja chini, na tutaendelea kufuatilia. Kwa tunachoomba wenzetu wawe watulivu wakati serikali inafuatilia nini kimetokea kwenye swala zima la mafuta.
Kwa kupitia ajali ya kuzama boti katika mto Ruvuma, Dr. Mahenge amewasihi wananchi wote kuzingatia sheria na taratibu kila watumiapo vyombo vya moto ili kuepusha ajali zinazosababisha vifo na ulemavu. Noela Njawa, TBC, Songea.